Niliamua kukaa kimya kwa sababu busara ya kawaida ni kwamba hawa ni wenzangu, wanaweza wakafanikiwa, wacha mimi nikae pembeni, wanaweza wakafanikiwa angalau kufikia yale ma common objective tulizokuwa nazo, Watanzania walio wengi wakanufaika. Nikafunga mdomo, nikakaa kimya. Sasa leo tunajadili kiutani, hatutafuti solution, sijui kama hata tuna nia ya kutafuta solution au kujifurahisha au kuwacheka watu, na najua yote hayo yanawezekana, kwa sababu inawezekana tuna objectives tofauti. Mimi nimesikiliza, moyo wangu unazidi kuuma. Sasa niwarudishie tu kwa sababu sina namna ya kufikiria zaidi na kuchangia. Kwa option yake alisema ni vizuri tuwatafute wale wanaohusika na hicho chama tunachokizungumza ili angalau, lakini ninajua kwa chama ambacho kiko makini, kama ninafahamu utendaji wa vyama, hata ingekuwa CCM wala hawatakuja hapa ukumbuni wakaanza kueleza mambo ya chama chao. Ndio maana CCM wakati mwingine hawaelezi kabisa, wanaweza kuonekana wamegombana sana, wamefarakana sana, wamechukiana sana, labda wangefukuzana dakika ya pili, lakini unaona wanayamaliza mambo ya wapenzi, maturity ya wanachama wa kawaida, maturity ya vyama vyenyewe, maturity ya kutambua what is the correct approach katika mazingira tulionayo, maturity ya kutafuta the best way ya kupeleka ushauri, kwa sababu ukipeleka kishabiki utatengeneza mitaro, mipasuko mikubwa zaidi ambayo haiwezi kurudishwa tena katika muda wa miezi 8 iliyobaki kwenda kwenye uchaguzi. Kama ni uchaguzi. Kama hutaki uchaguzi, una option nyingine. Basi nilifikiri kwamba tungefocus zaidi kwenye hizo njia zingine, hizo options zingine nje ya uchaguzi, alimradi tusaidie watoto wetu ambao leo labda wana miezi miwili, miezi watu wazima. Malengo yetu ya msingi ni namna gani tutawaridhisha. Sina Kiingereza, sina Kiswahili, sina lugha gani. Kwa nikisema na kurithisha, najua kuna tofauti, nikichanganya mnisamehe. Lengo langu hapa ni kusema tunawarithisha. What kind of inheritance are we preparing for our kids? Watarithi nini kutoka kwetu kwa mijadala yetu hapa? Watarithi nini hawa watoto? Naogopa itafika wakati tumesambaratika, walio leo miaka 15, 16, 17, kesho kutwa tu wanaingia kazini, hakuna ajira, hatuna madaktari, hatuna walimu, hatuna chochote, lakini tunajadiliana kumuondoa mtu mmoja kwenye nafasi ya siasa. Mimi naomba niwaombe kila mmoja kwa akili yake, kila mmoja kwa busara yake, ya namna bora ya kujenga taifa letu. Hata tungegombana sana juu ya Mbowe, hatimaye Mbowe lazima ataondoka kwa njia moja au nyingine. Ataondoka kwa kustaafu, ataondoka umri wake ukifika, atarudi kwa Mungu wake. Lakini watoto wetu, kwa ugomvi huu tunaojadili hapa kwa masaa na masaa, umesaidia nini mtoto wako anayekaribia kumaliza sekondari?
Aliyeko kijijini kwa ugomvi wa namna hii amepata maji ya kunywa. Issue ni tunapofanya mijadala kwa nia njema kwenye platforms hizi za kisiasa. So hizi ni platform zenye sura ya kisiasa. Kuna platform za kidini, platform za kisex, platform zina sura nyingi. Hii nilidhani ni ya kisiasa na nilidhani objective za mwisho ya platform inayotokana na malengo ya platform. Malengo yetu katika platform hizi zenye sura ya kisiasa ambayo mtu kama Dr. Diallo kwa umri wake wote toka asubuhi yuko hapa anawasikiliza, anachangia mzee wa watu, anachangia kwa moyo wake. Sijamsikia Diallo hata siku moja akipeleka utani kwenye mijadala, anachangia nini kile kitapeleka hili taifa mbele. Sasa nimalizie hapo kwa kusema hebu tutafakari.
Dr. Slaa, mimi na swali tafadhali.
Nataka kuuliza hivi.
Na swali kwa Dr. Slaa.
Okay.
Mi nataka kumuuliza dokta, amesema hapa maelezo yake. Mimi nataka kuuliza swali moja. Tunawezaje, ashakum si matusi, tafadhali, sijamuita mtu, naombeni nikubalike hilo. Tunawezaje kujadili dhambi bila kumtaja shetani? Hilo ndo swali langu.
Dada Eva, asante sana. Nilipokuwa mwanasiasa jukwaani nimeyasema sana hayo, na mimi sikatai kumsema mtu, sikatai hata siku moja. Kama mtu ni mwizi ameiba, lazima umwambie ni mwizi, lakini ukishataja kwamba ni mwizi, sasa nenda mbele zaidi, tuna solve tatizo namna gani, tupate solution ya hatua tulionayo. Ukimtaja shetani ni shetani, ukamwacha shetani anaendelea kuwachinja watoto wako, ananyonya damu, hapakuwa na manufaa ya kutaja hata lile jina shetani, kwa sababu utakuwa umewatia wasiwasi wa maisha. Lakini ukishataja ni shetani, lazima useme wanangu, sasa epukeni shetani kwa njia moja, mbili, tatu.